Amekupa heshima, usijiite mwanamume wala mfalme, wewe ni malkia. Ukijiita wewe ni mfalme, ujue shetani amekutembelea.
BMG pamoja daima.
Wewe akija mwanamume nyumbani, malalamiko tu. Kama nyumbani inakuwa ni ofisi ya mashtaka. Wewe sio nyumbani, sio ofisi ya mashtaka. Matatizo yote mume wako amekutana naye, mpokee vizuri. Muandalie chakula vizuri, muandalie maji vizuri. Kuna kina mama wajua hata mume anavyooga yukoje. Nenda naye bafuni, naongea na kina mama, watu wazima. Tumekuwa tukiongea barabarani kwenye vichochoro, ndio maana hatueleweki. Nyumba zinavunjika mpaka mengine tupande kwenye majukwaa tuongee. Mwanamke, oge na mume wako, muogeshe mume wako, msafishe safishe. Akina mama we, wanawake oye, wanawake oye. Ngoja nibakize mengine, kuna siku ya sherehe nitaongea yale mengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya mengine niliyokuwa nataka niyaseme hapa ni ya kawaida sana. Tumejipanga kama mkoa kuona mabadiliko na mageuzi katika upande wa kulinda haki za kina mama, haki za watoto, lakini jambo kubwa tunaona ni kutoa elimu kwenye familia. Mambo ya manyanyaso, unyanyasaji mkubwa unafanyika nyumbani kwenye familia. Baba hawajibiki, mama hawajibiki, mtoto anapelekwa kwa bibi, bibi hawezi, mara kwa mjomba, unasikia amebakwa, ametokea hivi, ametokea hivi. Vita kubwa vya manyanyaso ya mabinti, vijana vinafanyika kwenye familia. Kwa hiyo tunahitaji wanawake kujitambua. Sehemu nyingine tunasema abiria, chunga mzigo wako. Mimi kama mzazi, na mimi pia ni mzazi, na mabinti na vijana nao wa kiume, mimi ndio mlezi wa kwanza. Unaenda wapi? Kwa nani? Maisha yakoje kule? Malezi yakoje kule? Kwa dunia ilipofika, simuamini mtu yoyote, najiamini mimi mwenyewe, kwa sababu mtoto wangu akiharibika sitakuwa na sababu ya kuulizia mahali pengine. Mama, lea mtoto wako. Hata kupeleka watoto wadogo mwaka mmoja na mpeleka boarding, akiwa mkubwa sio wa kwako. Atakwambia wewe ni nani? Wewe ni mama, sikujui. Kaa na mtoto wako, vumilia naye, mtunze, teseka naye. Ni kipindi kifupi cha malezi, baadaye utakula matunda yako. Apandaye kwa machozi atavuna kwa furaha za shangwe. Kwa hiyo beba familia yako, tunza familia yako, tunza pamoja na Mungu. Kama wewe ni mjane, Mungu anasema mimi ni mume wa wajane. Endelea kuwa imara. Oh, nisaidie, nisaidie. Hapana, pambana wewe mwenyewe. Dunia imebadilika sana, mashetani yamebadilika sana, lakini mwisho mwanamke jikubali, jiamini. Kama mwanamke jiamini, wewe ni wa pekee. Mungu amekupa heshima, usijiite mwanamume wala mfalme, wewe ni malkia. Ukijiita wewe ni mfalme, ujue shetani amekutembelea. Uko mtaa wa jehanamu, unapotea. Wewe ni malkia, ni sauti nzuri, ni ua, ni harufu ya furaha na uzima na uhai ndani ya jamii. Shika nafasi yako, jiamini, Mungu atakubariki.
BMG pamoja daima.